Nyinyi viongozi wa LANGIRO AMCOS mlitamka hadharani kwenye mkutano wa wakulima mwaka jana 2018 mwezi wa 12, jumla ya maingizo ya fedha zote LANGIRO AMCOS ilikuwa ni shilingi bilioni 1 na milioni 500. Lakini benki statement inaonyesha ya kwamba jumla ya mauzo yote ya LANGIRO AMCOS ni bilioni 1 milioni 622 laki 294 elfu na 750. Alama ya kujiuliza ni kwa nini mlipata kigugumizi na kutotamka zile milioni 122 laki 294 elfu na 750. Mkulima anataka kujua zimeenda wapi au zimefanya kazi gani. Baada ya kukatwa gharama za uendeshaji kwa dola, fedha zilizoingia kwenye akaunti ya LANGIRO AMCOS ilikuwa ni bilioni 1 milioni 622 laki 294 elfu na 700, na mkulima jumla pesa zote alizolipwa ni bilioni 1 milioni 200 laki 8 na 64 elfu na 700. Hiyo fedha alizolipwa mkulima, malipo ya kwanza na ya pili. Lakini kuna shilingi milioni 347,750 ziko wapi? Ushuru wa LANGIRO AMCOS, ushuru ulikuwa ni Tanzania shilingi milioni 86. Mmetumia huo pia, kwani pesa iliyobaki kwenye akaunti mpaka tarehe 4 mwezi wa 4 2019 ni shilingi milioni 26 laki 9 na 19 elfu na 107 na senti 23. Takribani milioni 59 hazipo na hakuna taasisi yoyote iliyopokea chochote kutoka kwenu. Ushirika sio shamba la bibi ambalo kila mjukuu uingie shambani na kufanya atakalo. Elezeni pesa zimeenda wapi? Pesa ambayo LANGIRO AMCOS ilikopa benki inaonyesha pale milioni 400, riba yake ilikuwa ni milioni 7 laki 7 16 elfu na 715 na senti 25. Swali, lile ongezeko la riba zaidi ya milioni 20 ilitoka wapi? Kwa nini hamtaki kuwa wa kweli wakati pesa ni ya umma? Kama kwenye nguzo za umeme tungesema ni hatari, usiguse, danger.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.